Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uitafute hii nguvu ili uweze kushinda hivi vita. Uitafute kwa juhudi, kwa maarifa na kwa kufuata maelekezo ya Mungu. Uwe na hakika Yusufu asingekuwa na nguvu au asingekuwa na uwezo. Ninaposema nguvu, sina nguvu ya kubeba sisemei nguvu ya kubeba mavyuma. Ninasemea nguvu ya kulisikia neno la Mungu, nguvu ya kutambua kila ambacho Mungu anakuelekeza, nguvu ya kujua ni nini Mungu anataka. Asingekuwa na nguvu Yusufu, wala asingeelewa sauti ya kumwambia kwamba toka uende Misri. Hawa majusi wasingekuwa na nguvu, wasingepata ndoto na kuielewa kwamba wanaambiwa kwamba wasirudie njia ile, waende njia nyingine kwa sababu Herode anataka kumwangamiza. Halafu ndio mfalme wao. Wasingekuwa na nguvu, wasingesubutu. Wala wangeipuuza kama leo hii watu tunavyopuuza ndoto. Unaota ndoto hivi na hivi, lakini wanaipuuza, wanasema ni ndoto tu. Halafu inakuja kutokea, unaanza kulia. Wakati huo maisha sahau hata ndoto uliyoiota. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa. Kwa lazima uwe makini na uelewe ya kwamba shetani haleti vita ovyo ovyo. Shetani haleti vita ovyo ovyo kama unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Sasa na muda wetu umeendelea kidogo. Sasa naomba niseme kipengele kimoja ambacho tutakimalizia siku ya kesho. Nitasoma pointi moja tu alafu kwa sababu muda wetu umeenda. Tutaenda kuangalia mambo ambayo yanaweza kutokea katika vita au katika kufikia kusudi lako. Ili ufikie kusudi lazima kuna wapigana wapo. Kwa sababu tayari unajitambua ni nini unacho. Mtu hawezi kufikia kusudi kama haelewi nini alichopewa, kama haelewi nini anacho katika ufahamu wake, nini Mungu amemwekea ndani yake. Hawezi kufikia kusudi. Sasa kuna mambo yatatokea endapo utajitambua na kuelewa kwamba ni kitu gani nimebeba ili ufikie kusudi. Jambo la kwanza ambalo tutaliangalia ni kukataliwa. Jambo la kwanza ambalo linaweza ikatokea, kukataliwa. Kuna watu watakukataa pindi utakapojitambua. Kuna watu watakaa mbali na wewe pindi utakapojielewa wewe ni nani. Kuna watu hawatakusikiliza wakati utakapojitambua kwamba mimi ni mtu fulani. Ninarudia tena, kuna watu watakaa mbali na wewe pale ambapo utakapojitambua mimi natakiwa nifanye hiki. Wewe na hakika kuna watu watakukataa. Kuna watu watakukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani tumshukuru Mungu kwa dakika hizi ambazo zimebaki. Sasa ninaamini kesho tutaendelea kidogo, halafu tutahitimisha na somo letu siku ya kesho. Nitajitahidi sana siku ya kesho nitaenda kwa kasi kidogo ili kila mmoja, na hii habari ya kukataliwa kesho tutaanzia hapo. Tutaangalia habari za Yusufu. Tunamwangalia Yusufu mpaka mwisho alipofikia. Halafu tuone, Bwana Yesu asifiwe sana, tuone namna gani aliweza. Kwa hiyo chukua hiyo ya kwanza ya kwamba uwe na uhakika ya kwamba siku ambapo utakapojielewa kwamba wewe ni nani, wewe unatakiwa ufanye nini, ndiyo siku kuna watu ambao uliwaona wa muhimu, uliwaona ni wa thamani sana, ulinaona wanakushauri kila siku, uliona kwamba wanakusapoti kila jambo, ndio hawa watu siku watakukataa siku utakapojitambua. Sijui kama kuna mama, baba, kaka, dada anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Sijui kama kuna mtu anajifunza. Ninarudia tena ya mwisho, alafu twende tukamshukuru Mungu. Kuna watu leo hii unawaona wako karibu na wewe. Kuna watu leo hii unawaona wanakusapoti kila jambo unalolizungumza. Kuna watu leo hii unawaona wanakuwa bega kwa bega na wewe. Lakini nakuhakikishia ya kwamba siku utakapojua nini unatakiwa kufanya, hao hao watu watakukataa. Hao hao watu watakusema vibaya. Hao hao watu watakutukana. Na ni kwa sababu gani? Na sio wao. Usije ukaweka akilini mwako ukasema huyu mtu ndio anafanya. Hapana.
Hawa watu shetani alishajua